Kama mlivyosikia hapa, wachangiaji 102, kwa na namba zetu zinakwenda hivyo hivyo kwa hospitali yetu ya taifa kwa ujumla yenye kampasi mbili, Upanga na Mloganzila. Na kwa sasa tunafanya upandikizaji kwa wanandugu wa damu na mgonjwa ambaye anatarajiwa kupandikizwa figo. Faida ya upandikizaji figo nimeigusia na matokeo ya upandikizaji tunayaona hapa. Kwa wenzetu waliopandikizwa afya zao zimeimarika zaidi, na dhana kwamba utapoteza maisha ukigawiwa figo, narudia tena, nafikiri kama imani zetu ziko vizuri kwa dini zetu zote kubwa mbili ya Kikristo na Kiislamu na madhehebu mengine hayo ya Wayahudi, Wahindu na kadhalika. Ndio maana hata huyo aliyetuumba aliweka hivyo viungo viwe viwili. Sikuwepo, lakini natarajia alikuwa anajua kuna watu wataugua wanaweza kuishi na figo moja. Kwa hiyo unaweza kuishi na figo moja bila tatizo lolote. Narudia tena, uchangiaji wa figo ni salama kama ilivyothibitishwa na watu mlioona. Nitoe rai kwa Watanzania wenzangu kuendelea kujitolea kuwachangia ndugu zetu wenye uhitaji wa kupandikizwa figo, na siwezi kumalizia bila kusema Muhimbili tumepokea fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya upandikizaji wa figo. Tumeshapandikiza 12. Naomba kutoa rai tu kwenu wote wale ambao hawana fedha kamili za kupandikizwa leo, kwa kutumia hii siku kwa wagonjwa 10 ambao wanataka kupandikizwa figo, naomba wajiandikishe kwa Dr. Mgumi, na hatutakwenda kwa zile bei. Na hii naomba tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuchangia kwenye hilo, na hasa katika leo tarehe 13 ambayo ni siku ya figo duniani. Kwa hiyo wale wanaohitaji kupandikizwa figo, naomba msitoe sababu tena nyumbani hatuna hela. Wale 10 naomba jiandikisheni. Muhimu hapa tu wale mnaowachangia na nyie jitokezeni ili tuweze kufanya hili zoezi.